Basi asante sana Shua Boy Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana Jackson Balagi, asante sana ndugu yangu Honest na ndugu yangu basi Samson Andrea, mkurugenzi wa Samswaga Electrical Contractor Company kutoka Mpanda, Tanzania. Ni mimi Mpoki Buya Kamina, basi Mwandagasya. Tupo sisi kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako. Tunasema ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, nikimaanisha kwamba maeneo mengine basi amani hiyo basi hakuna. Natamani sana mimi vita vingeisha jana hapo Mashariki ya Kati. Natamani sana, natamani sana vita vingeisha jana hapo mashariki mwa Ulaya, lakini mimi ni nani leo nifanye hivyo? Mimi ni nani leo basi nifanye hivyo? Sasa kifupi ni kwamba kinachoendelea Mashariki ya Kati, utakumbuka kifo baada ya Israeli kuua makamanda karibia makamanda wawili wa Irani waliokuwa wamepata nafasi ya kutembelea katika ubalozi mdogo wa Irani Damascus huko nchini Syria. Utakumbuka pia kwamba walikufa watu karibia 16 pamoja na makamanda wawili kutoka upande wa Irani. Tatizo hilo ama tukio hilo liliushangaza kidogo ulimwengu na lilishangaza kidogo serikali ya Irani kwamba taifa la Mwenyezi Mungu ama mchungaji Danieli anaichukulia Israeli ya sasa kama sio taifa la Mwenyezi Mungu, kama ni taifa la shetani, kama ni taifa ambalo limeacha misingi yake, kama ni taifa ambalo basi limelaaniwa. Ndivyo ambavyo mchungaji Danieli analichukulia. Lakini pia pamoja na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, haoni kama Israeli ya sasa ni taifa la Mwenyezi Mungu, haoni kama Israeli ya sasa basi ndo ile ambayo inazungumziwa kwenye upande wa Biblia. Hivi ninavyozungumza, Israeli inawaka moto karibia miji yote. Karibia miji yote ya Israeli basi imeshachapika vibaya, miji yote imechapika vibaya. Na taarifa ni kwamba tumeweka taarifa kwenye kundi, kwenye grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, tumekuwekea taarifa huko. Basi kama uko tayari pia kushuhudia kinachoendelea, utapiga 0762 15 50 25, WhatsApp tu 0762 15 50 25. Lakini kifupi ni kwamba masharti na vigezo la kundi la Baba wa Kivita lazima yazingatiwe. Lazima yazingatiwe. Hivi ninavyozungumza, kwa Israeli imepigwa pande nyingi sana, nyingi sana. Sasa nimekukumbusha kidogo kile ambacho kiliendelea baada ya Israeli kuua makamanda wawili kutoka ubalozi mdogo wa Irani ndani ya Damascus nchini Syria. Nazungumzia miezi mitano iliyopita. Miezi mitano iliyopita tukashuhudia ngilimbe ngilimba, tukashuhudia ngilimbe ngilimba, kwa maana kwamba serikali ya Irani ikatangaza kulipa kisasi, ikaanza kulipa kisasi baada tu ya maziko ya makamanda wao. Basi walipandisha bendera nyekundu wakadai kwamba lazima Israeli ilipwe kile walichokipanda, ilipe kisasi. Sasa kwa bahati mbaya sana tukaona Irani ikapiga makombora kama 300 kwenda makombora 500 ambayo Israeli ilikuwa imeshambuliwa kwa spidi sio kawaida, makombora 300 katika ardhi ya Israeli ilipigwa kutoka upande wa Irani. Lakini pia vile vile sababu vita ni washirika, hii ikapelekea kwamba Uingereza, Ufaransa, Marekani, Ujerumani, Jordan, Saudi Arabia wakasaidia kupangua kwa asilimia 99 makombora ambayo yalipigwa na Irani ndani ya Israeli yalikuwa yamepanguliwa, kwa hiyo hakukuwa na madhara makubwa sana. Huyo ni Irani ambaye alishambulia Israeli ambayo haijaacha kuua viongozi wa Irani, haijaacha kuua viongozi wanasayansi wa Irani, haijaacha kuua watu wa karibu wa Irani, haijaacha kuua viongozi wa Hamas, haijaacha kuua viongozi wa Hezbollah, haijaacha kuua pia viongozi wa makundi mengine hapo. Juzi wameua kiongozi wa chama cha Fatah. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kabisa kwamba Israeli iko vitani tangu Oktoba 7, 2023, na hivi ni vita vikubwa vya tatu kulingana na historia ama kulingana na wao wenyewe kwamba hivi ni vita vikubwa vya tatu ambavyo Israeli ameamua kupambana navyo, vita vikubwa vya tatu. Kwa hiyo ukirudi nyuma kidogo sasa, hivi ninavyozungumza, kiongozi wa Hezbollah aliuawa baada ya kifo cha Ismail Haniyeh ambaye aliuawa hapo Teherani, Irani, Lakini kulifuatia na vifo vya viongozi wengine mfululizo, ikiwemo kifo cha kiongozi mkubwa wa Hezbollah ambaye alipigwa kombora katikati ya mji wa Beirut. Yani wiki ile ile ambayo alikufa Ismail Haniyeh, ndio wiki hiyo hiyo ambayo pia vile vile ni kwamba kiongozi wa Hezbollah, chama cha Mwenyezi Mungu ama kikundi cha Mwenyezi Mungu, basi alipigwa kombora katika mji wa Beirut. Na hivi ninavyozungumza ni wazi kabisa kwamba sasa ni mbilinge mbilinge, nikimaanisha kwamba Israeli iko vitani na serikali ama Hezbollah wamepiga makombola karibia makombola 325 ndani ya usiku mmoja. Israeli imepigwa makombola 325. Lakini tunatafahamu kwamba Israeli ni taifa ambalo wana teknolojia kubwa ya kivita, wana mifumo ya ulinzi ambayo ni bora zaidi duniani, inapangua makombola yote hayo. Sijui kama kuna nchi nyingine yote inaweza ikapangua makombola 300, makombola 400, makombola 5000 kwa wakati mmoja. Sijui kama kuna nchi inaweza ikapangua duniani, ukimtoa Marekani, ukimtoa Mrusi, lakini Israeli wako vizuri sana kwenye kupangua makombola. Na makombola hayo pamoja na drones pia vile vile. Na Israeli imesema kwamba itafungia vyombo vyote vya habari vinavyosambaza uharibifu unaofanywa na Hezbollah, ili yani kwamba wanasema watafungia watafanya monitoring, kudhibiti taarifa zao. Vyombo vyote vya habari vya Israeli vitafungiwa ili visije vikaweza kusambaza video ama namna gani Israeli inavyoungua ama inavyoteketea. Kwa sababu watafungia, kwa maana bado ni kimbembe ngulumbembe. Hezbollah wameichoma Israeli na Israeli inawaka moto kila mkoa huko. Makombola 320 yamerushwa kwa dakika moja mpaka dakika 10 mpaka dakika 20. Kwa maana ni kwamba kwa kipindi cha dakika 20 mpaka nusu saa ni wazi kabisa kwamba Hezbollah wamepiga makombora karibia 320 katika taifa la Israeli, maana inawaka moto. Sasa nikupe tu taarifa na nimekuwekea video pia kwenye group la Babu wa Kivita na Historia ya Dunia, namna gani ambavyo Israel inavyoshambuliwa, nimekuwekea video namna gani ambavyo inavyopigwa kombora Israel hivi ninavyozungumza. Na ukumbuka hawa Hezbollah waliapa kwamba watalipa kisasi cha Ismail Haniyeh, watalipa kisasi cha kiongozi wao huyu Fuad Faruku ambaye aliuawa katika jiji la Beirut na Israel kwa kombora. Video iliyosambaa masaa machache kabla ya Hezbollah kuishambulia Israel, msemaji wa jeshi la Israeli aliwatahadharisha raia wa Israeli na Lebanon. Hivi hii ni video iliyorekodiwa kwenye TV masaa machache kabla ya Hezbollah kuishambulia Israel usiku wa kuamkia tarehe 25 Agosti 2024, kupitia TV live stream ya msemaji wa jeshi la Israel Brigadier na General Daniel Hagari aliutangazia umma wa Waisraeli kujiandaa na mashambulizi ya Hezbollah wanaojiandaa kuishambulia Israeli muda mfupi ujao. La taarifa hizi ni kwamba huyu Hagari alikuwa amezungumza kabla ya Hezbollah hawajashambulia. Katika video iliyosambaa sasa ikiwa live, alisema kuwa wanaona Hezbollah wakijiandaa kuishambulia na kitendo hicho ni kuendeleza mgogoro utakaowaumiza raia wa Lebanoni. Hii ni kulingana na taarifa ambayo alizungumza Daniel Hagari kwamba kitendo cha Hezbollah kuishambulia Israeli kitawaumiza raia basi wa Lebanon. Katika TV, katika tangazo hilo kwenye TV aliwatahadharisha pia raia wa Lebanoni ambao wako eneo la kusini kukaa mbali na miundombinu ya Hezbollah, kwani huenda Israeli ikaingia vitani muda wowote kutoka sasa hivi tunavyozungumza. Kwa makombora hayo 300, sijui kama Israeli wataacha kuingia vitani. Watakuwa na fronti sasa, zipo kama fronti tatu. Fronti tatu kwa wakati mmoja. Huku napigana na Hamas, huku napigana na Hezbollah, huku napigana na Islamic Jihad, huku napigana na Wahuthi wa Yemen, huku napigana na sasa kama jeshi la Israeli lilikuwa na taarifa zote za maandalizi yote ya Hezbollah mpaka kuwatangazia wananchi wake kuwa makini na wananchi wa Lebanon kuchukua tahadhari ili isiyo ishara nzuri sana kwa upande wa Lebanon, kwa maana kwamba muda wowote Lebanon inaweza ikavamiwa na jeshi la Israel. Hivi ndivyo ndege za Israeli zipo zinaambaambaa katika anga la Lebanon, kuonyesha kwamba wanazima mashambulizi ambayo wanafanya. Hezbollah wamepiga rocket na makombora zaidi ya 320. Hii ni rekodi nyingine ambayo imewekwa na makundi haya. Utakumbuka tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023, utakumbuka Hamas walipiga makombora karibia 2000.
Makombora 5,000 kwa wakati mmoja, na walipiga makombora mengine 2,000, makombora 7,000. Sasa tunakumbuka Iran alipiga makombora karibia 500. Hivi tunavyozungumza Hezbollah amepiga makombora basi karibia 320 kwa kipindi cha dakika 10 mpaka dakika 20 mpaka nusu saa. Usiku wa kuamkia tarehe 25 Agosti, Hezbollah wanaungwa mkono na Irani wamepiga makombora aina ya Katusha zaidi ya 320, makombora aina ya Katusha kuelekea Israeli kama awamu ya kwanza ya kulipiza kisasi cha mauaji wa kamanda wao Fuadi ama Faadi Shukuru kama Fuadi Shukuru Faruk aliyeuawa na Israeli mwezi uliopita. Hezbollah amesema awamu ya kwanza imemalizika kwa mafanikio kamili na kuongeza kuwa awamu hii ilitaka kulenga kambi na nyadhifa za Israeli ili kuwezesha kupitishwa kwa ndege zisizo na rubani kulenga shabaha ndani ya Israeli. Pia Hezbollah wamesema idadi ya rockets za aina ya Katyusha zilirushwa usiku kucha na zaidi ya 320 kuelekea maeneo ya Israeli. Taarifa ya Hezbollah ilisema na kuongeza kuwa imelenga vituo na kambi 11 za kijeshi ndani ya Israeli mpaka hivi tunavyozungumza. Na Israeli imekuwa kipindi kirefu imekuwa ikijiandaa namna gani ya kuweza kuivamia Hezbollah, na Hezbollah wamekuwa wakishambulia Israeli kwa kipindi kirefu tangu Israeli alipoanzisha operation maalum ya kuweza kupambana na kundi la Hamas ama wanaharakati wa Hamas ambao wanatawala ukanda huo wa Gaza. Kwa hiyo Hezbollah ilitaka Israeli iache mara moja kuweza kufanya operation yake kwa Gaza, na pia vile vile kumbuka Hezbollah ni moja ya kundi ambacho basi kinasimamiwa na kufadhiliwa kwa asilimia kubwa na serikali ya Irani. Na utakumbuka pia siku moja nyuma hivi ninavyozungumza na taarifa nilizitoa hizi ya kwamba serikali ya Irani ilitangaza kwamba haitaishambulia Israel. Yani Irani kama Irani haitaishambulia Israel. Pengine sasa Irani ametumia makundi yake hayo kama Hezbollah, kama Hamas, kama Wahuthi wa Yemen kwa kuiadhibu Israel, lakini Irani kama Irani amesema kwamba alisema hataishambulia Israel kabisa. Na utakumbuka pia serikali ya Marekani, Umoja wa Ulaya waliomba Irani isije ikafanya shambulizi, isije ikaishambulia Israeli kwa madai kwamba kama Irani isingeweza kuishambulia Israeli ama kulipa kisasi juu ya kifo cha kiongozi wao Ismail Haniyeh, basi huenda pia Marekani wangeweza kuilegezea Irani vikwazo vya kipindi kirefu ambavyo vinaumiza uchumi wa taifa hilo. Kwa hiyo ni wazi kwamba sasa Hezbollah wamelipa kisasi kwa viongozi wao ambao wamekuwa wakiuawa mara kwa mara, lakini pia vile vile Hezbollah wameweza pia vile vile kulipa kisasi kwa kiongozi wao Ismail Haniyeh, na pia wameweza pia kuiadhibu Israeli kwa sababu Israeli imekuwa ikiwa watu wasiokuwa na hatia katika ukanda wa Gaza. Lakini serikali ya Israeli inapitia changamoto kubwa sana, inapitia kipindi kigumu sana tangu mwaka 1948 mpaka hivi tunavyozungumza. Lakini kauli ambayo amezungumza Benjamin Netanyahu, waziri mkuu aliyehudumu kwa kipindi kirefu ndani ya Israeli, amesema kwamba watakaoiumiza Israeli na wenyewe pia wataumizwa, na mtu yoyote atakayeumiza Israeli basi naye mwenyewe pia basi ataumizwa. Ndio kauli ambayo amezungumza Benjamin Netanyahu. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Taarifa zingine zote zipo katika kundi la Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Piga 0762 15 50 25 upate kuunganishwa katika kundi la Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Namba hii ni kwa WhatsApp tu, ni namba ya WhatsApp peke yake, na taarifa zote kuhusu kinachoendelea Mashariki ya Kati tumekuwekeeni katika kundi la Babu wa Kivita na Historia ya Dunia, lakini vigezo na masharti lazima basi vizingatiwe. Asanteni sana Wakurungwa, asanteni sana ewana Nzengo.